Maafisa ustawi wa jamii mkoani Dar es Salaam wameshauri kuwepo kwa mafunzo ya mara kwa mara ambayo yatasaidia kulinda haki za mtoto pale anapopatikana na hatia na kufikishwa mahakamani. Wametoa ushauri huo leo wakati wa mafunzo ya maafisa hao yaliyolenga kuwakumbusha sheria, kanuni katika ulinzi wa watoto wenye kusimamia mashauri yao mahakamani, huku wakili Abia Richard akifafanua vifungu vya sheria vinavyowahusu watoto ambavyo maafisa hao wanapaswa kuvielewa.
Changamoto inakuja hasa upande kwa sababu upande wa wadau wenzetu ambao tunashirikiana nao, kwa sababu mahakama ili iweze kamilika kuna hakimu, kuna waendesha mashtaka, kuna jeshi la polisi na kuna sisi maafisa ustawi wa jamii. Sasa tunapopishana uelewa wa kujua namna ya kulinda haki za mtoto, changamoto ndio inapotokea. Lakini kila mmoja akishika nafasi yake kama inavyostahiki, ninaamini mtoto ataweza kulindwa ipasavyo.
Kwa hiyo changamoto zimekuwepo nyingi, na hususan kwenye kikubwa ilikuwa ni masuala ya ushirikiano katika vyombo mbalimbali ambavyo viko ndani ya serikali yenyewe. Unakuta aidha polisi pamoja na maafisa ustawi wa jamii, maafisa ustawi wa jamii na mahakimu. Sasa hivi vyombo vikikaa pamoja kwa ujumla wake vinaweza vikasaidia kwa namna kubwa sana katika kuhakikisha kwamba maslahi mapana ya mtoto yanazingatiwa. Kwa hiyo na hili jambo tayari tumeshalifanyia kazi na tumeshakaa na vyombo hivi vyote, na leo hii tuko na maafisa ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja na wao watueleze kwamba ni changamoto gani ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo wanavyoendesha mashauri ya watoto kule mahakamani kwa kushirikiana na wenzetu wa mahakama.
Ni kupitia waraka wa Jaji Mkuu ambao umetoka. Katika hii ningependa nizungumzie kidogo. Tumekuwa jamii ina tabia ya kupiga picha, labda mtoto ameasiliwa, amekuwa adopted, amekuwa adoption, mtu anapiga picha kwamba nimepata mtoto, nimemwasili, anarusha kwenye mitandao, au mtoto anakuwa amefanyiwa ukatili. Nimeona hata juzi picha zinasambaa, picha sio nzuri, mtoto anakuta amefanyiwa ubakaji, amefanyiwa ukatili wa kingono, mtu anapiga picha anasambaza kwenye mitandao. Hicho kitu sio kizuri, na jamii ningependa iweze kujua kwamba sheria zipo, kuna waraka ambao umetoka wa Jaji Mkuu unazuia kufanya hivyo, kwa sababu hicho kitendo ni cha kumdhalilisha mtoto.